Na unajua Wakenya wengi wameshindwa ni kwa nini labda serikali haijafanya kazi vile walikuwa wanatarajia. Niwapee tu kwa dakika moja. Wakati Rais Moi alitoka kwa nchi na ile shida alikuwa nayo na vitu mingi ilikuwa wakati Mwai Kibaki alikuwa rais wa Kenya. Mwai Kibaki akakuja akaongeza taxes, akaleta KRA PIN, watu walikuwa wanaita hiyo siku 666, atu tumeingishwa namba ya 666. Akaongeza mambo ya mikopo ya loan, akafanya mabarabara, akafanya projects, akasign loans za IMF na World Bank mpaka ikafika ceiling pale, ikafika ikaonyesha red. Rais Uhuru Kenyatta akafika, angeomba loan ya IMF na World Bank sana, akaenda kuomba loan yenye inakaa kama Shylock, inaitwa Exim Bank of China at 11 to 16%. Akaenda akaomba Eurobond 11 to 16% na akasign kwa kalamu ya kwamba hizi loan tutalipa 2023, 2024, na akaanzisha mabarabara karibu ya milioni 900 hii Kenya mzima, hata kwangu bilioni 900, hata kwangu Mogotio niko na barabara imekwama sababu ya kuna pesa. Na akatoka Rais William tukamchagua, akafika ako na pending bill ya 900 billion na ako na loan imeandikwa karatasi, lazima ulipe Eurobond. Hiyo mambo hamungeona aking'ang'ana kulipa. Ameng'ang'ana, amelipa Eurobond, amemanage kusongesha zingine, ndio mkaona dola ikarudi. Hii mwaka naibu ya rais atawaambia kwamba ameng'ang'ana kuchora ile mabarabara zilikuwa zimeanzishwa sote, contractor waweze kurudi site na waendelee. Hiyo mambo yote inafanywa kwa backroom, hamuwezi kuona, unasema hafanyi kitu, lakini amelipa deni yenye si yeye mwenye alikopa. Ameanzisha, atafuta pesa ya kuunda mabarabara yenye si yeye alianzisha. So nataka niwapee hakikisho ya kwamba hii mwaka ya 2025 mambo ya maendeleo itaonekana na kwa wingi sana Kenya mzima tukisonga. Na unajua kuna watu wanapenda uongo. Mimi natoka Mogotio Baringo, barabara zote kama saba ilikuwa imeanzishwa imesimama vile imesimama hapa kwenu, lakini muongo mwingine atakwambia huko barabara inafanywa, kule mwingine haifanywi. Ya mwisho ni kuambia kwamba it was very low kuona kiongozi mwenye amai old position kama hiyo ya Kenya kuita viongozi, ukiita wabunge wa Embu wajinga, umetuita sisi wote wajinga, na utajiita wajinga, umetuita ile watu walichagua sisi wajinga, sababu hatukujipeleka bunge, tulipelekwa na wananchi in their own wisdom. Ruku aliomba kura mara ngapi? Mkamwambia ngoja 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 hadi mkaona imetosha. Hamkukuwa wajinga kuchagua Ruku, mliamuka vizuri na akili yenu timamu, mkatuchagulia Mundigi, si mimi nikachaguliwa kule mwingine. Lakini tunaelewa hiyo kiongozi, sababu healing stage, mtu akiwa amepata shida iko na stages, kuna denial nini nini, ndio ufike acceptance. So mwache aongee hizo mambo yote ndio imtoke na ang'ang'ane, asonge hivyo, tukisonga hivyo na asilie sana. Raila alifungwa jela miaka 9 na hajai kuwa rais mpaka leo, na alilala korokoroni Kamiti miaka 9 kila siku na ile kunguru, na hajai kuwa rais. So aje kujisumbua, akubali ya kwamba uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Netigwa kana tigwa.